Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni wasikilizaji wangu au watazamaji wangu wa kipindi cha utabiri wa nyota, nami Mnajimu Kuluthum. Na siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto za mahakama au majaji. Ndoto za mahakimu au majaji au mahakama ni ishara ya kufikwa na kesi au kufanya kazi au biashara inayohusiana na mahakama na sheria. Ndoto zinazohusiana na mahakimu, majaji au mahakama. Siku ya leo nataka nizungumzie kwa wale ambao wamekwishaota ndoto kama hizo, wanatakiwa wasikilize kwa makini. Ukiota umeteuliwa kuwa hakimu au jaji, hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mtu mkweli na mpenda haki, ikiwa utaota ndoto hiyo. Na ukiota umekaa na majaji au mahakimu lakini umeshindwa kuendesha kesi, hiyo ni ishara ya kwamba wewe sio mtu mwaminifu ikiwa utaota ndoto hiyo. Na ukiota wewe unaendesha kesi, hiyo ni ishara ya kwamba utafukuzwa kazi. Ikiota wewe unaendesha kesi, ina maana wewe utafukuzwa kazi au utapoteza kazi yako. Msafiri akiota kwamba yeye ni hakimu au jaji, hiyo ni ishara ya kwamba atavamiwa na kunyang'anywa na majambazi au safari yako itakuwa na mikosi au mabalaa. Na ukiota unamuona hakimu au jaji unayemfahamu ikiwa hatendi haki, hiyo ni ishara ya kwamba wananchi unaokaa nao katika eneo lako wengi wao ni waongo na wataishia kudanganya. Ukiota umesimama mbele ya jaji au hakimu na kesi inaendelea, hiyo ni ishara ya kwamba utapata haki katika kesi inayokuhusu wewe na maadui zako, au utapata afueni kutokana na matatizo na wasiwasi ulionayo. Ukiota unamuona hakimu au jaji hakutendei haki katika kazi, hiyo ni ishara ya kupoteza kesi ya maadui zako. Na ukiota umemuona jaji akiwa ameshika mizani ya sheria na mizani hiyo ikaangukia upande wako, hiyo ni ishara ya kupata faraja na bahati kubwa kutoka kwa Mungu. Ikiwa utaota umemuona jaji akiwa ameshika mizani ya sheria na mizani hiyo ikaangukia upande wako. Ukiota mizani hiyo imeangukia upande mwingine, hiyo ni ishara ya kwamba ujihadhari na mabalaa ambayo yatakukuta hapo mbeleni katika mzunguko wako wa maisha au utafutaji wako, unatakiwa uwe makini. Ukiota umemuona jaji anapima senti au fedha bandia kwenye mizani, hiyo ni ishara ya kwamba utatoa ushahidi wa uongo ambao utakudhalilisha au ambao hautakubaliwa. Ukiota umejiona wewe ndio jaji, hiyo ni ishara ya kwamba utajulikana na utapata heshima mbele za watu, vinginevyo utashutumiwa kwa kitendo ambacho hukukifanya au utavamiwa na majambazi. Na ukiota umemuona jaji ana furaha, hiyo ni ishara ya kwamba utapata habari nzuri. Ukiota umemuona hakimu, mahakimu au majaji wengi, hiyo ni ishara ya kutokea mapigano ama vita ama vitisho. Ukiota umeona kiti anachokalia hakimu au jaji, kiongozi wa nchi, spika wa bunge, kiongozi wa dini au mwalimu, hiyo ni ishara ya matatizo ya kisiasa, huzuni, kupotea fedha au kupoteza biashara, ugonjwa, kunyang'anywa na kuvumbuliwa kwa siri zako zilizokuwa zimejificha. Ikiwa wewe ni kiongozi, unaambiwa ukiota umeona kiti unachokalia, ukiota umeona kiti anachokalia hakimu au jaji, kiongozi wa nchi, spika au mbunge, kiongozi wa dini ama mwalimu, hiyo ni ishara ya kwamba utapata matatizo ya kisiasa, huzuni, kupoteza fedha, kupoteza biashara, ugonjwa, kuchanganyikiwa au Kuvumbuliwa kwa siri zako au vitu ulivyokuwa ukivifanya kwa siri kazini kwako. Mtu mwingine akiota amesimama mbele ya jaji au hakimu, hiyo ni ishara ya kwamba mgonjwa huyo atafariki, lakini akishinda kesi hiyo ni ishara ya kupona maradhi yake. Mtu mgonjwa akiota amesimama mbele ya jaji au hakimu, hiyo ni ishara ya kwamba mgonjwa huyo atafariki, lakini akishinda kesi hiyo ni ishara ya kupona maradhi yake kwa wale wanaoumwa akitokewa na ndoto hiyo. Na ukiwa na kesi na ukaota umekaa kwenye kiti cha hakimu au jaji, hiyo ni ishara ya kwamba utashinda kesi yako kwa wale wenye kesi. Katika ndoto za jaji au hakimu asiyemjua ni ishara ya Mungu, au majaji na hakimu vile vile ni watu ambao wanafahamika, au ni ishara ya kupata daktari mzuri au mtu ambaye anaweza akakusaidia zaidi. Hizi ni ndoto zilizokuwa zinahusiana na jaji, hakimu au mahakama kwa wale wenye kesi, na wale wasio na kesi vile vile wanaweza kuwa wamepata tafsiri za ndoto zao walizoziota. Na wale ambao watakuwa hawajasikia ndoto zao walizoziota zinazohusiana na kesi, jaji au mahakimu, basi watatupigia simu na kuweza kupata utaratibu wetu wa jinsi ya kupata majibu yao. Niwakumbushe tu hivi sasa ofisi yetu inapatikana kituo cha basi Kifuru Shule, na tupo kila siku kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni isipokuwa siku ya Ijumaa. Wale wenye matatizo mbalimbali na wale wanaotaka kuweka appointment zao wanaweza wakaziweka kwa ajili ya kuonana na sisi. Hivi sasa hatuna safari yoyote. Karibuni sana. Mimi ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.